Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
Karibisha tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Naanza na msemo usemao kwamba Waswahili wanasema ukitafakari ya Musa utayaona Firauni. E bwana, leo nakushushia story nzima ikimuhusu waziri wa fedha. Waziri huyu Mwigulu Nchemba, huyu ni waziri wa fedha ambaye anahusika na michongo yote ya fedha, mambo yote ya pesa anahusika Mwigulu Nchemba. Huyu ni waziri ambaye anasimamia shughuli zote za fedha hapa nchini Tanzania. Kama tunavyojua, Mwigulu Nchemba pia ni mbunge wa Iramba vijijini kama tunavyojua. E bwana, jana kulikuwa kuna ripoti inayosomwa kutokea bungeni. Hii ni ripoti ya bajeti kuu ya taifa ilikuwa ikisomwa jana bungeni. Jambo ambalo lilizua gumzo sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na hata wabunge wengi kulishangaa ni kutokana na kwamba bia zote, aina yote za vilevi, yani nikimaanisha bia, zimeshushwa punguzo la bei. Sasa hivi bia zote zinakuwa punguzo linakuwa zikiwa na bei rahisi ambayo kila mmoja anaweza kufanya manunuzi ya kununua bia. Wale ambao wanapenda kutumia vilevi, sasa hivi fursa ya kwao. E bwana, jana Mwigulu Nchemba alitoa ripoti kuu ya Tanzania ambayo inahusiana na masuala ya fedha yote. Jana ilikuwa inasoma bajeti kuu ya fedha. Tuliona Mwigulu Nchemba alikuwa anahusika na mchongo huo na kusoma bajeti hiyo kuu, kutokana na kwamba yeye ni waziri wa fedha, yeye anasimamia michongo yote inahusiana na fedha. Na jana tuliona ripoti ilisomwa na zilisomwa vitu vingi sana vikihusiana na mambo ya fedha haya. Ripoti nyingi zilitolewa na jambo ambalo limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na limekuwa gumzo sana kwenye vyombo vingi vya habari ni kutokana na kwamba mchongo mzima wa bia, tunazungumzia bia, wengi wao tunajua bia ni nini, bia ni kilevi tunavyojua. Vinywaji vingi sana vya kilevi jana hiyo vilipata ahueni, wafanyabiashara wengi walipata ahueni kutokana na kwamba na watumiaji wengi wanaotumia bia jana walipata ahueni kubwa sana kutokana na kwamba ilitangazwa ripoti kwamba kodi ya hususan ya vinywaji hususan kwenye mpango wote wa vilevi inashushwa bei. Nikizungumzia hapa nazungumzia kwamba vinywaji vyote vya vilevi vinashushwa bei. Nikizungumzia pombe zote, yani nikizungumzia Serengeti Lite kama tunavyojua, Safari, bia zipo nyingi sana na watu wengi jana wamepokea hili jambo kwa mapana makubwa sana, yani kulipokea kwa furaha nyingi. Wale ambao wanaweza na wanapenda kutumia basi vinywaji hivi vyote rasmi vinaelekea kushushwa bei na vitakuwa vinanunuliwa na bei ambao kila mmoja anaweza kununua. Hii ni nini katika taifa letu? Ni kwamba uchumi umekua au uchumi umeshuka? Hii ni moja kwa moja tunaweza tukasema uchumi umekua kwa kiasi kikubwa sana, kupelekea paka vinywaji tunavyoona vinywaji vinashushwa bei na maisha yanaendelea kama kawaida, na viwanda vingi vya ambao vinazalisha hivi vilevi vinaendelea kufanya kazi kama kawaida, ila sijajua kama sasa ni viwanda vyote au ni viwanda tu vile baadhi ambavyo wafanyakazi na watumishi wao na mabosi wao wataona kwamba wanaingiza faida ama nini, lakini inavyojulikana faida itakuwepo kutokana na kwamba ununuzi wa vinywaji hivyo watakuwa wanunuzi watakuwa wako wengi sana kutokana na matumizi. Kama tunavyojua matumizi ya vileo, watu wengi sana wanapenda kutumia, asilimia kubwa sana. Ukiangalia katika familia zetu za Kitanzania, kwenye familia ya watu 10 huwezi kukosa watu 5 wanaotumia hivi vileo. Hii basi moja kwa moja tunaweza tukasema taifa letu limeendelea kiuchumi na uchumi wetu unaendelea kukua siku baada ya siku, na shukrani nyingi sana tunampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na pia tunampongeza waziri wa fedha, yani nikimzungumzia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, tunampongeza sana kusimamia sekta yake vizuri, na tunaona matokeo makubwa, tunaona mambo mengi makubwa sana yanakuja kimaendeleo, na tunaona vitu vingi sana vinakuja. Na tuendelee kuwashukuru Watanzania wote, tuendelee kuwashukuru wadau wote ambao wanasapoti Tanzania kwa namna moja ama nyingine, na kuhakikisha inafika sehemu ambayo Tanzania sasa nimekuwa ni nchi kubwa na ni nchi yenye amani na furaha kubwa sana. Asante kwa kunisikiliza.